يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان يا شهر الغفران، يا شهر الغفران. رمضان رمضان يا شهر الغفران، يا شهر الغفران. فيك تنزلت الآيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العلي العظيم. Wazee wangu, ndugu zangu, katika darsa yetu ya jana tulianza na utangulizi ambao ulikuwa na asila au suala mbili tuliziuliza jana, baada ya kueleza mada yetu ni mada gani. Suala ya kwanza tuliuliza kuhusu sababu za kutagua mada hii. Kwa nini tutague mada hii ya utangazaji? Hili tulilijibu kwa ufupi jana, na majibu yalikuwa manne. La kwanza tulieleza watu waliounga mkono ni wengi. Pili, madhumuni ya Qur'ani yataka kufahamika. Tatu, nikazungumza upande wa taudhif, pana haja pa kuitumia silaha hii ya media katika ulimwengu. Nne, ni difaa, janibu difai, kujilinda, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zimezaliwa na maendeleo katika sekta hii ya utandawazi. Suala la pili niliuliza ambalo jana sikulijibu ni kuna uhusiano gani Kwa sababu mazoea ya Waislamu hawakuzoea kusikia baadhi ya mambo haya ya usasa yakifungamanishwa na Qur'ani. Sasa huenda kukapatikana kitu kinachoitwa istighrab au taajub. Kweli haya mambo yanayo. Nakumbuka mwaka jana kama sikukosea, au mwaka juzi, baadhi ya marafiki zangu walininukulia, sikuyasikia mwenyewe haya maneno moja kwa moja, wakati nilipokuwa darasani katika siku kama hizi za Ramadhani, nilikuwa nazungumza kitu kuhusu jamii katika mada ya kanuni za kijamii, na nikawa nazungumza jinsi ya kufananisha muundo wa kijamii na muundo wa kimaumbile, kwamba muundo wa kimaumbile una kanuni za kisayansi wazikuwapekesha maumbile yetu, na muundo wa kijamii una kanuni za kijamii zinaopekesha maisha yetu. Sasa kuna mtu alikuwa yuwaja darasani, mimi niko kwenye mada hii, akapishana na baadhi ya watu ambao si Waislamu, Wakristo. Spika yetu pambali, wakawa wasikia hizi habari. Sasa wakawa watupia na maswali kwamba wewe shekhe, huhubiri huko ama usomesha sayansi? Yaani huhubiri. Na mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu kanisa limewaunda hivi. Kanisa limemuunda Mkristo kwamba pale kwenda kupata mambo ya Mungu tu, na wao wakinena mambo ya Mungu tu, yani mambo ya akhira tu na mambo ya kuswali na nini na nini basi. Lakini masala ya kazi zako, masala ya siasa zako, masala ya uchumi wako, masala ya jamii yako, masala ya mitandao yako, haya hayahusiani kabisa na Mungu, kwa sababu wao wanaona ma lillahi fahuwa lillahi wa ma liqaisara fahuwa liqaisara, cha Mungu ni cha Mungu na cha mfalume ni cha mfalume. Yaani wamegawanyiana mamlaka wao. Kuna mambo ya Uhuru Kenyatta, kuna na mambo ya Mungu kama sisi Kenya. Uganda kuna mambo ya nani? Ya Museveni, kuna na mambo ya Mungu. Na hivyo hivyo Tanzania kuna mambo ya nani? Ya Magufuli, kuna na mambo ya nani? Ya Mungu. Ndio maana ya maneno haya, ma kana lillahi fahuwa lillah wa ma liqaisara fahuwa liqaisara. Na hapa ndipo tofauti kubwa iliyoko katika dini ya Uislamu na dini nyingine zozote. Tunaposema kwamba Uislamu ni mfumo wa nini? Wa maisha. Ni neno zito hili, kila Muislamu hulinena leo, kwambia suluhisho ni Uislamu. Watu hukwambia hivyo, Islam ndio the solution. Unajua maana ya maneno haya suluhisho? Yaani solution kuswali peke yake ni uradi. Ukinena Uislamu ndio suluhisho, yani ni suluhisho la kila kitu. Si suluhisho la kutufundisha kuswali tu wala kufunga, la tufundisha kila kitu mpaka kucheza mpira. Suluhisho nini? Ni Uislamu. Bila shaka katika kila kitu unaposema Uislamu ndio mfumo wa nini? Wa maisha. Neno maisha lamaanisha nini? Lamaanisha pande zote zako za harakati katika maisha yako, wewe binafsi, wewe na familia yako na mkeo na vijana zako na wazazi wako na nduze na mashangazi zako na nini. Hiyo inaitwa ni nini? Maisha ya kinini? Ya kifamilia. Majirani, yapanda kutoka mambo ya kibinafsi, mambo ya familia, mambo ya mtaa, yaja mpaka yaingia katika uchumi wako, katika siasa zako, katika mitezo yako, katika raha zako, katika furaha zako. Sitaki kurefusha sana, lakini mimi Napenda sana kupiga misasa hapa kwa sababu tukitaka kuuregesha Uislamu kwenye maisha yetu lazima tuuregeshe katika mambo yote. Mimi ustaajabu leo ukiwaona baadhi ya watu wakitaka kuwaambia vijana washike dini lazima waepuke na matezo. Wajua leo approach yetu sisi mashehe, mimi nawalaumu mashehe na wajiitao mashehe wengine, mashehe bandia. Approach yetu ya kuwavuta vijana katika Uislamu ndio towafukuza katika Uislamu, kwa sababu twamweka kijana katika option ngapi? Niwaambia nyuma hapa kwamba ukitaka kuwa Muislamu sahau masala ya ujana wako, ishi kama mtu wa miaka 70. Sasa amua wewe, ima wataka kuwa Muislamu ama wataka kuwa nani? Kijana. Na wevu ya kijana ina nguvu, shekhe, usisikie pige aya na hadithi mpaka uchoke, sababu ile ni fitra. Mwenyezi Mungu anakuambia fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani asemaje? Tuisomeni pamoja hii aya, asemaje? Innamal hayatu dunya salatun. Akianza ameanza na salatun, itikafun, laibun. Kwa hivyo matezo ni sehemu ya nini? Ya maisha. Ukitaka kumfanya kijana wa Kiislamu aishi maisha yake kwa aya hii, mfano hakuna hii aya naitunga mimi sasa. Innamal hayatu dunya salatun, sawa, wa itikafu wa lubsul qamisi wa taqiya, ni kuvaa kofia ukalishindilia mpaka mashikioni. Tumeelewana? Kwa vijana atakimbia, usinamuona utakupatia wewe, kwa sababu ni sehemu ya maisha yao, ni laibun. Mwenyezi Mungu ametuambia, nioneshani maalimu wote tuwasifue yao, tuwate wengine wanaambia mimi ustadhi wewe le nani kwa iwapi Said Ali Badawi hakuteza mpira leo ayua sana dini kushinda Said Ali Badawi. Tuja kwenye mantiki hii, mimi siwi kitu, mimi darusu fundishwa yeye Said Ali Badawi, na wewe unaoniambia usiteze mpira nani? Nionyesha tarikhi ya maulamai wetu wote hapa Amu hawakuteza, bali anda tu maisha yao na swala na itikafu. Nionyesha kama hayo yako si mapia ya leo, wewe ndo mapia haya umezoea leo, hayakuwa wameteza. Waulizeni watu wazima, kina Said Muhammad Bahsan hawakuteza mpira, kina Said Ali Mzee Mwenye hawakuteza mpira, hawakuteza koi, hawakuteza taso. Kwa nini? Ni nature. Sikiliza, innamal hayatu dunya laibun. Mungu akiana, na hii ndizo theory zinasomeshwa kwenye education leo, zimezungumzwa miaka 1400. Leo education, philosophy ya education, system ya education ya kwambia mtoto mdogo anasari afundishwa kupitia nini? Matezo, sio maalimu, matezo. Lakini haya hatufundishwi na wazungu. Qur'ani imeanza imetuambia innamal hayatu dunya laibun, stage ya kwanza. Ya pili, walahu, lazima upitie haya mambo, kupumbaa. Nataka game, nataka nini, nataka zile za kumpumbaza, ni pati ya maisha yake hiyo. Atatoka kwenye stage hiyo, ataingia ya tatu, innamal hayatu dunya laibun wa lahwun wa nini. Itakuja wakati wa kuchonga chonga nyeo kioni mwate tu, ile ni stage atapita, lazima shehe. Kwa wakati wake alikuwa mapanki, ilikuwa mashedi, ilikuwa machinja yeo, zile ni stage zitapita. Mungu amezitaja kwenye Qur'ani, wazina. Ataketi saa nzima kioni huchonga nyeza upande mmoja tu, sio? Ataki ile shati alione bado alikuketi atoke nje. Ni stage ile katika 16 years, 17 years to 20 years. Lazima upitie stage ile. Ukitoyafanya pale utakuwa kuyafanya una miaka 50, ndio ile watu hupiswa kwa ujana. Huwa ni haya. Alhamdulillah. Mimi naambia siku moja, mimi sasa yao mimi nimeteza mpira miaka karibu 18. Toka Mwembeni, Taifu mpaka Sports. Mechi yangu ya mwisho niloteza ilikuwa 1984.
Na Horohoro, Al-Nasr na Horohoro 1994 ndio ilikuwa nini yangu ya mwisho kuteza kule. Napata safari kenda masomoni, kirudi tena wakati haukubali tena, lakini alhamdulillah nimeshiba. Mimi utaona yao sijui hizi mipira ya zio ya nini, siwezi kuketi hata dakika 10, ushachokesha hazipandi kwangu tena. Naona ajabu kwa sababu ni mchezaji, mwanijua wale rika langu, nateza sana mpira, lakini nimeshiba. Stage niliyoko sasa naona si stage tena ya kuketi kuangalia mambo haya. Hiyo ni time ilipita. Ukitoishibisha ile time kwa yale mambo yake ya halali, utakuya kuyafanya katika wakati ambao si wake. Ndipo pale watu wake tukaulizana, ni jamaa miaka 70 mpaka yeo huko mitaani. Wame kwa sababu alipokuwa wakati wa mitaani hakuyafanya, tumekuja kuyafanya sasa. Innamal hayatu dunya la'ib. Stage ya kwanza kijana lazima apite. Ya pili walahun, na kupumbaa, stage ya pili. Ya tatu wazina, mapambo sasa, mishono, mikato, fashion nini, fete, fisharizi, sijui leta house, zisabu zote za wazina. Atatoka kisha kwenye stage hiyo, watafakhur. Sawa, sasa atakujua nina nyumba ngapi na magari mangapi. Huku katika laibu mtoto hana habari kamwe, ana gari, hana gari, ana nguo, hana nguo, ameoga hakuoga, huwa paka kwa bati kaoge. Kuna wakati kijana utamshikia bati ende kaoge, kuna wakati utamtilia kufuli chooni, unimalizia mai bwana, uoge mara 5 kwa siku. Pale wakati wa zina pale huwa kila akitoka akirudi huoga, sio? Huwa kalkiti zimeharibika, sijui huwa kadhaa. Ukishtuka jamaa kwambia unimalizia mai chooni huyu bwana. Na juzi alikuwa mpaka kwa bati kwenda chooni kuoga. Sasa umeziona zile stage. Kisha hutoka mwanadamu kwenye yote hayo akawa hana tena. Sasa hufikiria kupata, sikupata tu mali. Sasa atafikiria nataka niwe na vijana zangu, sasa niwe na nyumba yangu, niwe na familia yangu, niwe na biashara yangu, niwe na ndio ile watafakhurun. Watafakhur. Kwa nini? Amwali na nini? Wal aulad. Hizi ni nature. Sasa ni muhimu mashehe baada ya kusoma fiqhi na baada ya kusoma aqaidi na nahau na sarfa na sera, wafundishwe somo huitwa ilmu nafsi alijtimai, saikolojia ya kijamii. Hapa ndipo mahali tunapofeli sisi. Kama mwalimu leo baada ya kusomeshwa lile somo la Kiingereza na somo la hisabu na somo la jiografia, kisha haitosheki, haambiwi ingia chumbani ukasomeshwa, hufundishwa saikolojia. Sasa inategemea kama ni mwalimu wa nasari atafundishwa saikolojia tutifli, jinsi ya mtoto anavyokuwa na anavyofikiri na anavyopokea, ili kile akijuacho asende kumpatika tu, ajue ni mbinu gani atamtilia. Na kama ni mwalimu wa primary class 4 kwenda 5 mpaka 6, wanaita ile marhalatul murahaqa, ambayo hicho ndio kipindi kigumu wasema kwa kijana katika miaka 12, 13, 14, 15. Kijana huwa mkaidi, mshindani, ukimwambia nenda kuvuli henda kushoto, ukimwambia nenda kushoto henda kuvuli, huwa tuzungumze naye kinyume nyume. Kuna saikolojia ya soma, ukaelezewa mtoto wa umri leo ufikiri vipi. Utakapokuwa wewe ni mwalimu waje kusomesha sekondari, wewe waje kuamiliana na watoto mfano miaka 16 mpaka miaka 20, kuna saikolojia ya kusoma umri huo na utaamiliana nao vipi? Haitoshi kwamba wewe ni mtaalamu wa jiografia au ni mtaalamu wa historia au ni mtaalamu wa somo la hesabu, utaweza tu kuingia klasini usomeshe. Haitoshi.
Na hapa ndipo tunaposhindwa sisi. Sisi aweza kuwa mtu amesoma mashallah fiqhi ayua kinyume nyume, sera ya Kiislamu ayua kinyume nyume, lakini je, anao saikolojia ya kijamii ya kuweza kutofautisha tabakati za watu anaoamiliana nao, aweze kuwa approach kulingana na saikolojia ya kila tabaka? Na mifano iko wazi kwenye sera na kwenye Qur'an. Mwangalie Mtume alipokuwa akiamiliana na wayukuu wake Imam Hassan na Imam Hussein, mpaka akisujudu wakiwa wakimpanda maungoni na akingoja.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi yatuambia kuna siku maswahaba waliswali nyuma ya Mtume, wakaiona sijida imekuwa ndefu mpaka wakaanza kupitiwa na khatiri, aya amekufa, asio amekata ruhu kwenye sijida, na kila mmoja hawina ujasiri kuinua kichwa kwa sababu hayasikia takbiratul ya kuinua kichwa. Akazilia jamaa, wakazilia, kila mmoja upitwa na mawazo. Papo Allahu akbar, Mtume akainua kichwa. Walipomaliza wote wakaenda wakamuuliza, ya Rasulullah, kulikuwa kunani? Akamwambia Hassan na Hussein walikuwa wamezoea wao wamimi nikifanya mpango wa kura, sio wakijipanda na farasi hawajui kutofautisha, niko kwenye swala, siko kwenye swala, wakiwa wamemuona babu yao wamepiga oro, wakiwa wametulia tu. Mtume akasema sikutaka kuwaudhi. Sikilizani vizuri sana haya maneno jamani, sikutaka wewe uko kwenye ibada ya Mungu. Naam, niko kwenye ibada ya Mungu, na kuwafurahisha hawa vijana pia katika ibada ya nini? Ya Mungu. Sikutaka kuwaudhi wayukuu zangu, nilibidi niwasubiri mpaka wenyewe washuke, ndio kainuka kwenye sijida, uko kwenye swala. Haya ni matukio yataka yawekwe katika colleges, yasomwe katika upande wa saikolojia ya Mtume kuamiliana na nani? Na vijana. Mtume uko kwenye mimbari akhutubu, Imam Hussein ameingia ni kitoto, hupita akikotana na watu, amkimbilia babu yake, akakata khutba, akashuka kwenye nini? Mimbar, akaenda mpaka akamtukua, akamwangaza, akamweka kwenye bega, akaya akapanda mimbar, akahutubia watu na ule uko kwenye bega lake. Atufundisha nini sisi? Atufundisha Uislamu wa mabati ama Uislamu gani? Kiswa kingine nimalize hapa, sitaki kuwarefushia sana. Mtume siku moja aswalisha jamaa msikitini, mara aonekana swala imekuwa spidi, Allahu akbar, sallallahu alaihi Muhammad, Allahu akbar, yaipiga haraka haraka Mtume, salamu alaykum warahmatullahi, imemaliza watu wametoka. Nani hao watu kama zile tarawehe zetu yani, lakini tarawehe hapa jamaa wamezigawanya, sitaki kuzitaja majina. Kwambia ukitaka ya Garissa Express utakwenda msikiti fulani, sio ukitaka sijui ya kadhaa, si ziko zile. Na jamaa usoma suratul Fatiha pumzi moja, akianza bismillah break ya kwanza usitop kwenye waladhdallin, sio? Unani huyo Mtume utupeka mbio swala namna hii? Akasema nilipokuwa na swali nimesikia kijana hulia, na nina hakika mamake alikuwa msikitini kuswali jamaa, sikuweza kukivumilia kile kilio, sababu na yule humlilia mamake. Mko na mimi vizuri sana. Hizi zitu zimeelezwa kwenye sera hizi, hatufundishwi, sio fundishwa za mkate mkavu tu. Asema nilipokuwa na swali nimesikia sauti ya kijana mtoto ufanya nini? Kulia. Nikaelewa humlilia nani? Mamake. Uko wapi mamake? Uko nyuma yangu huswali. Sasa nimpigie Suratul Baqara ha? Ama nimpigie Suratul Kahfi? Nikaona hata nipigie nato inaka kwa lugha zetu. Kwa nini? Kwa sababu kumnyamaza kijana kulia, Mtume aliona ni thawabu zaidi kuliko kusoma sura ndefu kwenye swala. Waqi'an, Uislamu wetu wataka kupigwa msasa kiasi kikubwa sana. Imam Zainul Abidin afanya tawafu ya sunna katika Alkaaba, amekwenda raundi ya kwanza, amekwenda raundi ya pili, amekwenda raundi ya tatu. Amekuja mtu amemwamkua, mwambia na haja nao, amevunda tawafu.
Sikiza huyu mtu. Baadhi ya wanafunzi zake wamwambia, Maulana, mbona umevunda ibada na kusikiza mtu? Akamwambia, Mungu ametuambia waja wapendao ni wale wenye kuhudumikia waja wake. Sasa wewe utakuniambia tawafu na mimi kwenda kumhudumikia haja yake yenye thawabu zaidi kwa Mungu ni? Sijui tumeelewana vizuri jamani. Mifano ni mingi ningetaka kuwapa kwenye sera, muangalie maisha yetu. Bwana anatoka kwenda kwa Mtume amwambia Rasulullah, watu hutoka wenda ujihadi bwana, mimi nitamani kwenda kuja jihadi na mimi. Thawabu ni hizo cha mahurul aini firdausi, usikia mambo mazuri mazuri huko akhira kwenda kupigana jihadi, lakini mamangu kila nikitoka hataki nende. Tumemwambia nini? Anasema kwa sababu ni mtu mzima, mimi ndo nimwangalia. Mtume akamwambia rudi huko, wewe yako makubwa zaidi kuliko huko tuendako sisi. Jihadi yako ndani ya nyumba ya kumwangalia mamako, thawabu zake ni kubwa zaidi kuliko jihadi ya kwenda kushika panga kupigana na makafiri. Mupo jamani? Twaziona opportunity tunazozitupa katika maisha yetu, kisha tukatoka kwenda kumzengea Mungu. Mungu unaye nyumbani wewe, kisha hutoka wenda mwituni kumzengea Mungu. Wewe una mama nyumbani, mtu mzima, wenda kuzengea thawabu kwengine wapi? Kwenye itikafu. Wewe una baba muwe ndani ya nyumba, angoja huduma yako. Mama, mama jamanini, mama jamanini, ndiyo janna. Si tumeambiwa aljannatu tahta aqdami lummahat. Wewe ukaketi ukaweza kumuosha maguu mamako, hawezi kwenda choni. Wewe ukaketi ukaweza kumwekea bafi mamako la kukojoa, hawezi kwenda choni. Waweza kunifananishia thawabu zake na jihadi gani itakayokuwa ulimwenguni? Hakuna. Sisikie, hakuna jihadi yoyote itafanana na hiyo. Wewe ukaweza kushika glasi ukamwesha mamako mai, hawezi tena, mikono hutetema, ukamtia kijiko ndani ya mdomo ukamwesha mai. Haki ya Mungu, kontena za thawabu ambazo wewe mwenyewe utashindwa kuzihesabu. Utakuta watu lakini tutawatupa mamama, hati twenda kuzengea thawabu mahala pengine. Wahakadha, Mungu amekupa nduyo, Mungu amekupa rafiki, usaidiane. Sasa mada yangu ni hini: Uislamu si Ukristo, Uislamu si Uyahudi, Uislamu si dini imezokuya kutufundisha sisi tu ibada peke yake, kuswali na kufunga kwisha. Uislamu ni mfumo wa maisha, na Qur'ani ni kitabu kimekuja kubaini yote haya. Kwa hiyo suala liloulizwa la pili kwamba ustadhi, yani ni suala hakuna mtu aliuliza, mimi nalitupa kwamba mtu anaweza kushangaa, utangazaji, media na Qur'ani zina mahusiano gani? Zinao mahusiano makubwa, bali insha Allahu taala katika mada itakayokufuatia baadaye nitakuja kuwaonesha Uislamu kutoka mwanzo mpaka mwisho ni media, bali tutakuja kuthibitisha kwamba Qur'ani kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho ni nini? Ni media. Qur'ani yote ni media. Aya ya kwanza iliyoteremka yasemaje? Yasemaje jamani? Maana ya iqra ni nini? Maana ya kusoma ni nini? Information. Ama kusoma nini maana? Ukisoma yani watafuta nini? Information. Au tusoma tu sisi? Hebu muulize mtu yoyote aliyoshika karatasi, kibuku, kinini, chochote, asoma. Lengo la kusoma ni nini? Information. Information ni nini? Ndio media. Aya iliyokuwa kwenye Qur'ani na utufuatilia baada hapo, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana, iqra wa rabbuka alladhi. Kalamu ni nini? Information. Mwandishi wa habari anatumia nini? Kalamu. Msambazaji habari na fikra anatumia nini? Kalamu. Alladhi khalaqa bilqalam. Nun wal qalami wama yasturun. Yani Mungu ameapa na nini? Na nun. Nun ina tafsiri tofauti tofauti. Baadhi ya mufasiri wananena nuni ni kile kijaduba. Zamani hiyo kalamu kwanza kutoka, sio? Si yeo wino umo ndani ya kalamu. Zamani alikuwa wino uko kando na kijiti cha kuandikia kando, ukidosa kule uchakufanya nini? Kiandika. Sasa wengine wanena nuni ni kile dawati, kile kijaduba cha nini? Cha wino. Nun wal qalami wama yastur. Na mengine tutakuja kuwaeleza baadaye ambayo yahusiana na mambo. Sasa suala la pili nafikiri tutakuwa nimelijibu kwa kadri ya uwezo kwamba je, yapo mahusiano baina ya Qur'ani na media? Na yapo mahusiano makubwa na makubwa. Kwanza ili tunavyofikiria sisi. Nini tutataka kukizungumza? Mada baada ya kujibu masuala haya mawili kama utangulizi, nimeigawanya sehemu tano. Sehemu ya kwanza nimeiita iftitahia, ufunguzi, ambao katika sehemu hii nitazungumzia nukta tatu. Moja nishaimaliza. Nukta ya kwanza ni hini, nilikuwa nikijibu maswali, kwa nini tutague mada hii na kuna mahusiano gani? Nukta ya pili, tuna haja tusimame na huu msamiati wa i'lam ama media, tuuchambue kilugha na kiistilahi za kielimu, wamaanisha nini? Kabla hatujaenda kukisoma kitu lazima tukijue, sio? Twazungumza kitu gani? Unajua sometimes tunaweza kuwa sote twanena neno moja, lakini kumbe kila mmoja ana concept tofauti ya lile neno. Na hapa ndipo mahala pa kimsingi sana. Na waweza kuona watu huteta yeo, kumbe hawana mateteano. Tatizo kubwa ni concept. Na mimi na nasihi sana tutukue mrengo huu. Mfano leo nitawapa mifano kidogo. Angalia approach mbili za concept, na ipi yatengeneza umoja, ipi yaleta fitna. Approach ya kwanza, Masuni huswali tarawehe, Mashia hawaswali tarawehe. Masuni huunga tarawehe, Mashia hupinga tarawehe. Watarajia wewe lugha hizi zitaleta umoja? Haya, concept hiyo hiyo mimi nitakupa sampuli nyingine. Masuni na Mashia wote huswali tarawehe, tatizo hao huswali jamaa ama hunena haifai kuswaliwa jamaa. Tupo vizuri jamani? Ukweli wa mambo haitupi, si kwamba Mashia huswali tarawehe, la Mtume hakuswali tarawehe, ameswali pia Mtume tarawehe, hakuswali jamaa. Sasa umeona approach hiyo? Sasa wale wapendao kuwasha moto wa fitna huja na ile approach ya kwanza, pinga tarawehe hao wale wanaenda na hao wao nyinyi mkazie uipige na makanda tu na hakuna kama swala hizo, sio kineno lugha hizo. Sasa wewe wafikirisha huku kwa toka lugha hizi, nyinyi mkazie upige na makanda, hakuna tena swala hizo. Na hao pia huko nyinyi upinga nini tarawehe? Hawa watu waweza kuweka pamoja kuzungumza concept. Na mashehe wa fitna huwa ni mahodari kuzitumia hizi. Tumeelewana vizuri sana. Lakini ukweli wa mambo, salatu leili sasa iyakuwe salatu leili, iyakuwe salatu tahajjudi, iyakuwe salatu tarawehe, iyakuwe nini, Mashia wana mkazo sana katika mwezi wa Ramadhani wasali salatu leili rakaa 13. Kama kuna ikhtilafu ya idadi sasa, sio? Kwa hiyo watu wanaotoka na fikra kwamba Mashia na Mashia wengi pengine wana imani hii kwamba yeye hana swala tarawehe. Unayo swala tarawehe. Una ni rakaa ngapi? 13.
Rakaa 8 utaswali rakaa mbili mbili toka, sio rakaa 13 utazipiga kwa mpigo mmoja. So hakuna swala ya sunna izidio raka mbili. Utaswali rakaa mbili ukipiga salamu. 8 za kwanza utatia nia ya salatu layl. Sorry, mbele na 13 mimi. 11. Nimekosa. 11. 8 utatia nia ya salatu layl. Kisha utasali mbili, utatia nia ya salatu shafi'i washafi'i wal watr. Kwa hivyo raka mbili utasema usalli mustahaba sunna rak'atay shafi'i qurbatan ila Allah ta'ala. Ukimaliza shafi'i utasali raka kwa nia ya nini? Ya witr. Zimekuwa ngapi hizo? 11. Na hufai kuswali jamaa, kwa sababu itikadi ya Mashia ni kwamba hakuna swala ya sunna inayoswaliwa jamaa isipokuwa mbili au tatu peke yake zimetoka dalili. Swala ya Idi, Idaini, swala ya janaiza ni wajibu kifai, si sunna, sio? Na salatu ni swala ya Idi na salatul istisqa, sio? Swala ya kuomba mvua, ile kuna dalili. Swala za sunna zingine zilizobaki zote huruhusiwi kuswali jamaa. Sasa tatizo ni dogo sana. Tatizo haliko kwenye mi hupinga wewe huunga. Tatizo liko kwenye tuiswali hivi ama tuiswali hivi. Concept. Approach yako katika ile kuieleza ile concept kueleza. Na laiti mashehe wengi watabadilisha uslubu wa kuwaeleza watu ikhtilafu za kimadhhabi kwa mtindo huu, itakuwa rahisi na bila istihza. Mfano mtu anakuja, ustadhi, mbona wengine huinua chanda, mbona wengine hawainui? Mbona wengine ukifanya nini? Umeelewa? Sasa utakwenda kuwapata mashehe mara nyingine wakieleza mambo haya huyaeleza kwa njia ya istihzai. Ni makosa sana. Hata kama na mimi natoa nasaha kwa nafsi yangu na kwa kila mtu, hususan talabatul ulum, wakati unapomueleza mwenzako unaokhtalifiana naye katika jambo, hata kama wewe hulioni ni sawa, lieleze kwa adabu ya maelezo, usilifanyie istihzai. Na wengine swali kwa unzenge yangu, usinene hayo, hawayakwambia unzenge yangu. Waulize kwa nini wakafanya, kwa sababu wewe pia una yako pia, ukiulizwa utakuwa kufanyiwa shere. Wale ukwambia nanyi hamuoni mashehe swali wafanya kufanya nini? Yani kukuta mbu ama husuta ndi suta ndi, muuliza kwa nini akafanya hivi, na ule afanya hivi hanzenge yungu, muulize kwa nini akafanya hivi, jaribu kuonesha dalili zake ni zipi. Na kila mtu anayekutekesha kabisa. Na kuna baadhi ya maulama huwa wana tabia kuketi kusoma madhhabi ya watu, wakatafuta maeneo ya zitekesho tekesho, wakaonesha haya madhhabi ya kutekesha. Katika kila madhhabi kuna mambo ya kutekesha yasioeleweka, lakini kwa sababu uko ndani huwa huyaoni, huyaelewi. Siku moja kuna mwanachuoni mmoja alitoa kaseti akahuhesabu mambo ya kutekesha yote ya wendani wake. Dr. Ahmad al-Waili akaipata ile kaseti ikamuudhi sana, akatunga kitabu kamili kueleza zitekesho zilizokuwa upande mwingine. Nacho hichi kitabu kinaitwa Min Fiqhi al-Jinsi fi Qanawatihi al-Madhhabiyya. Mpaka ule imamu alozaliwa baba ni mwanadamu, mama mbuzi, si ziko fatwa hizi kwenye zitabu? Akapanda mimbari akahutubu siku ya Idi. Alipomaliza kuhutubu akishuka, jamaa wakamtinda kwa nia ya tadhhiya, itapita. Jamaa mahanafi sijui nani anena itakuwa imepita hiyo udhiya, imeshapita, kwa sababu wewe upande mmoja mbuzi, upande mmoja nani binadamu. Huu ni ulimwengu wa leo kuketi kuzungumza maneno haya. Turathi na zitekesho jamani. Na haya hata sisi leo tutazungumza maneno, kukipita miaka 100 vijana zetu watakuja kuketi kwambia maneno gani alikuwa akizungumza.
Sasa sisi huenda tukasoma turathi kwenye zitabu za madhahabi, tukatafuta yeztekesho yamezungumzwa miaka 500 na 600 ya nyuma. Nitawapa mfano hapa angu kwetu, kwa mifano yetu watu wa Kiamu utafahamu. Kila mwenye umri kama wangu na zaidi yangu atayafahamu vizuri sana sasa yao. Kisha napenda kuwauliza na hawa vijana wa leo watakubaliana na haya ama watatuteka? Mbarobaro gani katika sisi alikisubutu kupita msikiti wa Wahindi usiku? Ama siku likuruka mbao pale zikitoka ukutani. Kinooni sikilikifunguka kukitoka kuku na zijiso. Pale kwa mwenye amini silikuwa kuna fisi, sio Mr. Moronga alitumia. Ameyasahau mambo haya jamani. Ketini mwambie hawa vijana watawatekesha, sikupita saa 8 za usiku tuone fisi tano wala usiku. Si ni kwani ilikuwa ni ideology. Waqia, mimi nakumbuka siku moja tufuatene mimi, ndugu yangu Basani, wana wa ndugu yangu Zaid al-Abidina na mwenye basi. Tutatoka kuangalia video. Zakati ono video hapo kwa nyumba tatu ama nne. Mpaka saa 4 usiku tumeandamana, sasa tumefuata barabara ya Langoni, huulizana tutakona wapi. Barabara wanne hapo. Lemuona tutapita, maana tutataka kuya utukuni. Lemuona tutakona kwa msikiti wa Wahindi, ule unena huruka mbao pale. Kutoka mkono usiku ukutani ukakutanika mbao karudi. Ilikuwa huaminika mpaka na wazee mpaka na watu wazima maneno haya. Ha, basi tusipite pale, tutapita wapi? Wengine kana tutapita pale kwa mwenye amini. Jamaa kwamba pale kuna fisi, kuna na makaburi pale ya wale ya dua ulikuwa pale. Leo hakuna tia akili hayo. Kimwambia mtu utekesha atakuteka. Jana miaka 6 upita kwekema ile. Ni wakati. Na madhhabi ni hivi hivi. Kuna kipindi walikuwa wana mambo wakiamini, wakiyaona ni makubwa ni nini, kisha ikaja kugundulika kwamba zitu. Na hii ni kuonesha upungufu wa nani? Wa mwanadamu. Na si Uislamu tu, hata hizi elimu za sayansi mkisoma theory zilizozungumzwa miaka 300 na 400 mtaziteka hiyo. Mambo ya kutekesha. Lakini wakati kama ule wakizungumza kina Galileo na kina nani, kionekana ni mambo makubwa. Sasa leo ukitaka kupampu fitna kwa Waislamu, nenda kangie kwenye turathi hizi, nenda katukue maneno haya ya kutekesha tekesha yaete. Ndio utasikia leo kila atakao publicity huja uanda huu. Kwa hiyo sharti muyue, si kila tukanao madhahabi kwamba ataka kutukana, ni shortcut ya kupata publicity kwa wageni. Kama wewe shekhe hupati watu, hujulikani, anzisha twari la kuchamba madhahabi. Sisi zamani watu walitutumia sana. Kwa watu uketi huku wakiwa takuyaza watu misikitini hutushambulia sisi, upata hamasa hujibu. Tukishtuka huwafanyia watu kazi. Kwa sababu atakao kupinga kihakika hai Ramadhani mpaka Ramadhani, umenielewa? Akiwa kihakika ameona hili ni tatizo na haya mambo nataka kupambana nayo na yatahatarisha watu na kuangamiza watu, huyu akatengeneza strategy ya kupambana nayo kihakika. Hapiti kama chua. Ndio kaona leo sisi tumefunga huku masikio huku tumetia huku. Kila mtu anaenda takalo. Na imekuwa ukiwa wata hakuna watu wa kujibu. Hakuna kutukana. Anda kujibu. Nasikia ana jamaa sofa kulipiwa Hata kesho twende tukasikizana kule kujibu. Sasa ukishtuka wewe humuyazia mtu watu misikitini. Ambao darasa lilikuwa pengine watu watano kwa idadi ya zipia watu usindia. Na that's why sipendi nikune nayo. Kuna watu walipokosa ajenda ya madhhabi amu hawaji tena na hawana mimbari ya kuzungumza kwa sababu hawana ajenda nyingine. Angaliani mkiwa na akili mtawajua, siwaambii maneno. Kuna watu miaka 5 6 sasa hivi hawana darasa tena, kwa sababu darasa ya nene sharti yao kutoka na madhhabi. Ayaze watu msikitini. Akitotokana na madhhabi hakuna mpita. Utapita utahesabu wazee usindia zipiani kama watano sita kwa idadi ya zipia. Sasa hii nataka tuwe na umakini na wingi. Sasa hapa ndipo narudi, concept ni kitu muhimu sana, na vipi utaieleza Waweza kuieleza kwa ndia ukaeta matunda mema, ukaeta uwiano, ukaeta watu kupendana, na waweza kuieleza kwa ndia ukatia watu chuki, ukagonganisha watu. Na kitu tunachotaka ni kuheshimiana, na sitaki kusema mimi sana, mimi mbovu, nina tabia ya kunenepa, unaelewa? Lakini ndio mara nyingi nadai, na yaweza kuwa madai yangu ni ya sawa na si ya sawa. Mara nyingi utakuta mimi watu wakiniuliza swala nawaambia mashia hunena hivi, masuni hunena hivi. Mimi si mtu, mimi itikadi yangu siku sita chini ya mvungu, sina takia wala nini. Mimi itikadi yangu ni mshia ithna ashari. Lakini kwa sababu gani nasema? Nasema kwa sababu ikiwa leo kuna mtu akhtalifiana na wewe madhahabi, ameinua hatua zake, ametoka atokako, amekuja kukusikiza, amekuheshimu kiasi kikubwa sana. Watu wengi hiki hawatia akilini kitu kama hicho. Utakuta watu leo mtu amealika watu mahala, kisha ameinukia ameishambulia watu tu, na uloalika mwenda. Sasa kama alikuwa wewe wataka kuwatukana mawahabi ama wataka kutukana mashia, si ungewatoa pale pasiwalike, sio? Unajua mtu ukishakumwalika, mtu akishakuwa mgeni wako, ameingia kwenye dhamana yako, heshima yake, adabu yake na kila utukufu wake uko kwako. Wewe ukinialika kwako, mfano nimeingia kula, ainuke mtu anikosee heshima, responsibility ya nani? Ni yako. Sasa ikiwa mtu yeye ameweza kukuheshimu pamoja na ikhtilafu mulizonazo, kwa nini na wewe usimuheshimu? Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, anayekukirimu mfanye nini? Mkirimu. Na ndio hii ndio manhaji itajenga, ndugu zangu, na itatusaidia. Namaliza darasa yangu leo hapa nikisimama, kesho nitaanza na mada ni nini i'lam, kwa kiswa cha Bunwasi chenye mazingatio. Mfalme aliota. Katika ndoto yake aliota meno yake yote yamepururuka, yametoka, yameanguka moya baada ya moya mpaka limebakia la mwisho hurewarewa, kisha nalo likafanya nini? Likaanguka, akawa kibogoyo. Akashtuka usingizini, majasho mtoka, akaitisha wale mawaziri wake, asema nimeota ndoto, nataka kivovote mjuzi wa kunifasiria ndoto hii. Jamaa wakatoka wakauliza uliza, kama hapa jamaa, nani hodari kwa mambo haya? Wakaekezwa fulani bin fulani ni hodari. Kenda akamkuliwa zawadi kubwa. Unajua kwa mfalme angiao hatoki mkono mtupu. Jamaa akaingizwa kwa mfalme, akamwambia mfalme, nieleza ndoto yako. Mfalme akamueleza ule, akamwambia tafsiri ya ndoto yako, nyinyi familia yenu mtakufa nyote pamoja na wewe. Wewe na familia yako mtakufa nyote, na wewe utaandama. Yani lile la mwisho mwisho lile alikuwa ni kile wale lile lako lile. Mfalme pale pale akamwambia, naona utaanda wewe kufa. Mwambia ule mpigaji muue huyo. Bali gani mtu asubuhi namna hii hapa shekhe ya Fatah ya Razaki, ni uamka na ndoto zimenitafashtafa, kwa ukiingia umenipa habari ya mauti tu, sute uchakufa jamani. Ambia huyo hajui kufasiri ndoto, kanzegeleni pia. Jamaa akatoka akazunguka zunguka, ndio akampata Bunwasi sijui nani. Akampeka. Alipopekwa akaambia mfalme, niambie kunani ya bismillah bismillah, khair inshallah, kuna nini? Akamwambia bwana, mimi nimeota kadhaa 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 kadhaa. Amwambia mwanzo mabruk. Mabruk mfalme. Nini? Habari nzuri sana. Gani? Wewe Mungu atakupa umri mrefu sana. Kwani utakuwa wa mwisho kufa katika familia yako. Watakufa wote, wewe ndio utakufa mwisho. Sijui umenielewa jamani? Sasa angalia approach hizi mbili. Habari ni ile ile moja. Ule akianza alianza na nadhiran, huyu akianza alianza na nini? Bashiran. Na Mtume ametuambia inna ma bu'ithtu bashiran wa nadhira, sio? Huyu akianza alimwambia asante, kama leo ukialikwa harusi, sio ambia yeye bwana nataka kualika harusi, Kheri wa barakallahu fika. Yeye akaambia bishara njema bwana, wewe utaishi umri mrefu. Hata kama siku moja utakuwa ni umri mrefu kama wewe utakufa siku ya pili, ndio. Mfalme akaitukua habari kwa uzuri, kampimieni dhahabu kilo kadhaa pewe na maliza. Umeona approach? Neno ni lile lile, fikra ni ile ile. Vipi utaifikisha kwa mtu? Basi ukiifikisha ndia hili utamtia chuki akulie mbali, ukiifikisha kwa ndia hili utamtia mahaba akupe senti. Sasa hupingwa tarawehe ama haipingwi? Walhamdulillahi rabbil alamin.